Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du. Ya ayuha nnasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Qala Allahu ta'ala wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabla hatujaanza hutuba yetu hii, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maana ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amesema kwamba Allah, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Hilo la kwanza. Mtume Mwenyezi Mungu anasema hakumpelekea mtume hapa duniani isipokuwa iwe rahma kwa viumbe wote. Na vile vile lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwenu nyinyi Waislamu, kiigizo kinachotakiwa mumuige, mnatakiwa mumuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile ambao mtume kafanya na nyinyi mupite huko huko. Muislamu hatakiwi awe mtu wa kuiga. Muislamu anatakiwa daima awe yeye ndio mtu wa kuigwa, watu wamuige yeye, kwa sababu Muislamu ndio amepewa kheri nyingi, amepewa utamaduni mzuri, amepewa sifa njema, amepewa muongozo. Kwa hivyo itakuwa ajabu mtu mwenye muongozo auache muongozo wake akachukua muongozo wa watu wengine. Na muongozo manake ni ule mzuri, ni ule ambao alioleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Basi mtume ni rehma, ni rehma. Kwa hivyo tunatakiwa sisi uswatun hasana, ndiyo kiigizo kizuri. Muislamu akitaka kuiga basi aulize mtume alikuwa hivi, alikuwa vipi mtume, jambo gani akifanya, lipi akikataza, lipi akifanya, basi afanye, amfuate mtume sallallahu alaihi wasallam. Wiki iliyopita tulizungumza juu ya wal asri, surat al asri ndio tulioizungumza, na sura hii inasema innal insana lafi khusrin, hakika ya mwanadamu yumo ndani ya hasara. Mimi ninayesema nimo ndani ya hasara, na wewe unayenisikiliza umo ndani ya hasara. Ila alladhina amanu, isipokuwa aliyeamini. Hasara ya hapa duniani na hasara ya akhera tutasalimika nayo kwa imani. Yule atakayeleta imani hatopata hasara hapa duniani wala hatopata hasara akhera. Lakini yule ambaye atakayekataa kufuata imani, imani akaiacha akafuata mengine, basi huyu atapata hasara hapa duniani na kesho akhera. Wal asri, anaapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa zama za asri, innal insana lafi khusrin, hakika ya mwanadamu yumo ndani ya hasara. Ila alladhina amanu, isipokuwa aliyeamini, wa amilu salihati, na akafanya matendo mazuri. Matendo mazuri ni yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume akatufundisha tufanye. Hayo ndio matendo mazuri. Lakini yaliyobakia yoyote yaliyofanywa na mwingine yoyote asiyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayo hayatohesabika katika matendo mazuri. Nukasema kama inavyosema aya, ila alladhina amanu, isipokuwa walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mema. Watu walioamini watajulikanaje kama wameamini? Tutamjua mtu aliyeamini kwa kutizama matendo yake. Na atasalimika mtu siku ya Kiyama, atasalimika kutokana na matendo yake. Ila alladhina amanu, isipokuwa aliyeamini, wa amilu salihati, na akafanya matendo mazuri. Matendo mazuri ndiyo yanamdhihirisha mtu kwamba huyu ana imani, na wala matendo mazuri wala imani haidhihirishwi na mtu kwa sababu alizaliwa na nabii, wala matendo mazuri hayadhihirishi kwamba mtu eti alikuwa rafiki wa nabii. Urafiki ni kitu chengine, wala haimaanishi kwamba tukampima mtu kwa sababu alikuwa mtoto wa nabii, wala hatuwezi tukampima mtu kwamba ana imani, kipimo chetu kikawa huyu alikuwa mke wa nabii. Hakuna.
Amanu wa amilu salihati, atapimwa mtu kwa mujibu wa amali njema, na wala hatopimwa mtu eti kwa sababu amezaliwa na nabii, eti kwa sababu alikuwa rafiki wa nabii, eti kwa sababu alikuwa mke wa nabii. Hapana, kipimo amali salehe. Akiwa ana amali nzuri, basi huyo atahesabika mbele ya Allah kwamba ni mtu mzuri. Lakini akikosa amali nzuri, hata kama akiwa ni mtoto wa nabii, hata kama akiwa rafiki wa nabii, hata kama akiwa mke wa nabii, madhali kakosa amali njema, huyu atakuwa ameingia ndani ya hasara, kwa sababu amekosa imani na ametenda matendo ambayo sio mazuri. Kwa hivyo imani inapimwa kwa matendo. Tukitizama wazi wazi, Nuhu alayhi salatu wasalam alikuwa ni mtoto wake katoka ndani ya mgongo wake, lakini matendo yake yalikuwa mabaya, kaangamia. Luti alayhi salatu wasalam alikuwa na mkewe, lakini kwa sababu matendo yalikuwa mabaya, mke wa Luti kaangamia. Kwa hivyo kumbe haifatwi kwamba huyu sio ukasema hata siku moja utakuwa mjinga, huyu bwana peponi moja kwa moja, kwa sababu huyu alikuwa ni rafiki wa mtume, huyu alikuwa mke wa mtume, huyu alikuwa mjomba wa mtume. Hivyo sio vipimo, hivyo sio vipimo alizoleta Allah. Kipimo alicholeta Allah, amanu wa amilu salihati. Kwa hivyo kipimo kitapimwa kwa mtu kwamba huyu ni mzuri atakapokuwa ana imani, na imani itaonekana katika matendo. Yakionekana matendo yake mazuri, basi imani yake nzuri. Na afanye atakavyofanya, afanye atakavyofanya, afanye uzuri wenye hali ya juu kabisa, lakini mwisho wake akaharibu matendo yake, akafanya mambo ya fisadi, akafanya mambo ya uharibifu. Allah hatotizama ule mwanzo wake kwamba huyu mashallah huko nyuma alifanya nusura ya hichi, alifanya nusura ya hichi, akafanya hivi, kwa hivyo leo akafanya haya maovu, mimi namsamehe. Kama ni hivyo, angesamehewa Bilisi. Bilisi, laana ya Mwenyezi Mungu iko juu yake, alikaa mbinguni. Tena kule mbinguni alisujudu sijida nyingi mpaka jina lake likabadilika, akaitwa Aba Sijida. Lakini baada ya kupata sifa hiyo yote akafanya amali mbovu, alikataa ya Allah. Alipokataa ya Allah, Mwenyezi Mungu akamwambia nitakuangamiza, shuka ndani ya pepo hii na vile vile nakulani. Umeona sasa, Allah hakutizama zile sijida nyingi alizofanya wakati wa mwanzo. Alitovukwa adabu, akakosa heshima, akavunja amri, akashushwa na akalaniwa. Na saa hizi mambo yake yashaharibika yote. Adam baba yetu alayhi salatu wasalam, tunasema hivi ieleweke kwamba mwanadamu, ndio maana tunasema ya Rabbi husnul khatima, ya Rabbi husnul khatima. Maana yake wewe mwanzo unaweza ukafanya vizuri, lakini baadaye ukaboronga. Ukiboronga Mwenyezi Mungu tena harudishi kwamba wewe huyu sasa bana kaanza ulevi, kaanza zinaa, kaanza shirki, sasa huyu, lakini kule mwanzo alikuwa sawa sawa, kwa hivyo namsamehe. Hakuna hilo halipo. Bilisi hakusamehewa. Na Adam baba yetu kafanya mengi, alikuwekwa mbinguni, lakini alipoharibu akaachwa. Mtoto wa Nuhu alayhi salatu wasalam, alivyomkataa baba yake, matendo yake akaingia ubaya, naye akaangamia. Wale waliokuwa hawana nasabu na Nuhu, lakini walifanya matendo mazuri wakanusurika. Luti alayhi salatu wasalam, mkewe alikuwa ni mke wa Luti, mke wa nabii, lakini aliharibu matendo akafanya mabaya, naye kaangamia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hatizami kwamba huyu ni mtoto wa nabii, huyu ni mke wa nabii, huyu ni rafiki wa nabii. Hapana, anatizama yeye amali njema. Illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini, waamilu salihati, na wakafanya matendo mema. Kwa hivyo ninakuhusieni na naihusia nafsi yangu, tujipinde sawasawa kufanya matendo mema mpaka roho zetu zinatoka zitukute tumo ndani ya matendo mema. Ama yule atakayeharibu matendo yake, basi yale aliyoyatanguliza mwanzo hayatomsaidia. Ndugu zangu Waislamu, hii ilikuwa ni hotuba yetu ya kwanza ambayo wiki iliyopita, lakini tunaambizana tu kukumbushana. Lakini baada ya hayo yote, amanu wa amilu salihati, tukamaliza wiki iliyopita. Leo tunakuja katika mfumo wa pili Wa pili, Mtume Mwenyezi Mungu anasema watawasau bil haqi, wahusiane juu ya haki. Watawasau bisabri, wahusiane juu ya subra. Sasa tunazungumza haki. Haki lazima ikubali, na yoyote atakayekuwa kaikataa haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameangamia. Nitatoa mfano. Kuna sahaba aliomba asaidiwe mali, aombewe mali na Mtume. Alikuwa na sahaba mzuri sana, alikuwa ana kheri nyingi, akaomba aombewe mali na Mtume, akaombewa mali. Lakini baada ya kupata mali akaharibu matendo mazuri, akaingia kwenye mabaya, akaangamia. Kwa hivyo matendo ndiyo yanayomsaidia mtu. Wasema watawasau bil haki, wahusiane watu juu ya haki. Sasa leo tutayataja mambo ya haki, tuwe vizuri kabisa. Haya ndiyo ya haki, na yalipovunjwa mambo haya, basi dini ikaingia ndani ya shida. Wale maswahaba walipigana wao wenyewe kwa wenyewe, tena vita vikawa vikubwa. Wakati mwingine walipigana vita yani vilivyozidi vile vita vya kupigana na makafiri. Kwa sababu gani? Haki haikufatwa. Watu Waislamu kama hawafati haki, basi Uislamu wao hautawasaidia. Shekhe kama hafuati haki, ushekhe wake hautamsaidia. Lazima ausie haki, na akishaipata haki asifuate hawa nafsi, matamanio ya nafsi. Akiona haki aiseme tu, hata kama anawaeleza watakasirika, hata kama nafsi yake itaumia, lakini haki lazima isemwe. Na Uislamu huu tulionao umeharibika sana, umeharibika sana kwa sababu wenzetu waliacha hii watawasau bil haki, hawakuhusiana juu ya haki. Kwa hivyo kila mmoja ikawa sasa alifanya alivyopenda, na wale waliotaka haki nao pia wakaonekana wabaya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah anasema watawasau bil haki. Katika Mtume kabla hajafa alihusia mambo, na mambo yale yalikuwa ni haki kwa ummati Muhammad. Mambo aliyohusia Mtume ndio ilikuwa haki, na alihusia akiwa muda wake umebakia mchache sana kufikiwa na mauti. Alibakia labda siku 42 au 41. Hapa akahusia haki, na haki hii aliyohusia alihusia mbele ya maswahaba wengi katika hija ya mwisho, hija ya mwisho, Hijjatul Wadaa. Tena mahali palipoitwa Kum, walikutana maswahaba wote wengi tu, na Mtume akiwepo hapo. Na hapo Mtume aliwahusia. Baada ya kuwahusia, haya aliyowahusia Mtume ndio ilikuwa ni haki. Watawasau bil haki ilikuwa sasa. Na alisema yoyote atakayoyasikia haya, yoyote atakayoyasikia haya akayapeleke kwa aliyokuwa hajasikia. Haki ya kwanza Mtume aliyotaka, aliyohusia na akasema ifuatwe, aliwaambia maswahaba, taraktu fikum thakalaini, nimekuachieni vizito viwili. Hii ndio haki ya kwanza. Na haki hizi zilizovunjwa, basi ikaingia balaa mpaka kesho. Mtume kawaambia, nimekuachieni vizito viwili, vizito viwili. Haki ni vizito viwili. Tena akawaambia, kama mtashikamana navyo hivi vizito viwili hamtopotea milele. Hii ilikuwa ni haki, na kwa haki hii ilikuwa lazima Waislamu maswahaba waisikilize vizuri, waitie ndani ya akili zao na nyoyo zao, na waipeleke ilipokuwa haijafika. Taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili. Hii ndio haki ya kwanza ambayo Mtume alitaka ummati Muhammadi washike habari hii. Tena akawaambia, kama mtashikamana navo hivi vizito viwili hivi, kama mtashikamana navo, jawabu yake la ntadhilu abada. Mtume anawaambia masahaba, na kuachieni, mimi naondoka, na kuachieni vizito viwili. Hii haki ya kwanza kabisa hii, Mtume anaitangaza haki hii, na alitarajia masahaba wataishika, na alitarajia masahaba wataipeleka kwa aliyokuwa hajafika, haijamfika. Na aliwaambia yoyote atakayelisikia hili alipeleke pale mahali ambapo halijafika.
Taraktu fikum thakalaini, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Nini umewachia? Asema taraktu fikum thakalaini, kwanza nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Mtume alihusia kwamba Waislamu katika umati huu washikamane na vitu viwili, washikamane na kitabu, washikamane na watu wa nyumba ya Mtume, Ahlul Baiti. Haya ndio aliyohusia, na haya katika kuhusia yalitakiwa yafuatwe na Waislamu wote, maswahaba wote, na lau kama wangeyashika haya, kama mwenyewe alivyosema, kama mkishikamana na kitabu na kama mkishikamana na watu wa nyumba yangu Ahlul Baiti, lan tadhilu abada, hamtopotea milele. Kwa hivyo haki hii ilivunjwa. Haki hii ilivunjwa na maswahaba, wako walioikubali na wako waliokataa. Kwa kuivunja haki hii ndiyo leo tumefika mahali hapa. Mtume wakati anasema maneno haya alikuwa anakusudia kuwaweka Waislamu wote katika njia moja na kuwaweka Waislamu katika muktadha mmoja, waelewane, waongozeke, wasiyumbe. Akawaambia, mkishikamana na kitabu na mkashikamana na watu wa nyumba yangu, la tadhilu abada. Haki hii ikavunjwa. Haki nyingine iliyovunjwa, alisema Mtume, hawa watu wa nyumba yangu, yani Ali, Hassan, Hussein na Fatuma, hawa watu wa nyumba yangu hawa ninaowataja, Ali, Hassan, Hussein, Fatuma, hawa ndio safina ya umma wangu. Safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Kwa hivyo kama mtashikamana, mtakubali nyie kuongozwa na watu wa nyumba yangu, basi inakuja jawabu pale pale, lan tadhilu abada, hamtopotea milele na mtashikamana kitu kimoja, kwa sababu tayari tumeshaekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam njia ya kushikamana nayo, tushaekewa mwongozo wetu kitabu, na watakao tuongoza kwa kauli ya Mtume ni watu wa nyumba ya Mtume. Akamwambia hawa watu wa nyumba yangu, hawa Ahlul Baiti, Hassan, Hussein, Ali pamoja na Fatuma, hawa ndio safina ya umma wangu. Nuhu tena akawaambia, akawafafanulia, akawaambia Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam aliambiwa atengeneze safina, akaitengeneza safina. Baada ya kuitengeneza safina, wale waliokubali kuingia ndani ya safina hawakuangamia. Mtume anawaambia masahaba maneno haya, waliokubali kuingia ndani ya safina hawakuangamia, na waliokataa kuingia ndani ya safina waliangamia. Basi na mimi safina yangu, safina umma wangu ni hawa watu wa nyumba yangu Ahlul Baiti, hawa tunaotaja Hassan, Hussein, Ali na Fatuma. Hii ndio safina alisema Mtume. Kwa hivyo, na hii haki watawaso bil haki, na haki hii inataka vile vile itangazwe, waelezwe ummati Muhammad kwamba safina yetu sisi ni watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa bahati mbaya waliokubali kuingia ndani ya safina hii wao wamenusurika, na waliokubali kuingia ndani ya safina hii ndio wale wanaoambiwa hawa ndio makafiri. Sisi Mashia tumeshika safina, tumekubali kuongozwa na kitabu, tumekubali kuongozwa na watu wa nyumba ya Mtume kama alivyosema yeye mwenyewe, walipoingia watu wa Nuh ndani ya safina walisalimika, na umma wangu wale watakaokubali kushikamana na watu wa nyumba yangu, basi Mtume aliwaambia mmeingia ndani ya safina hamtoangamia. Lakini watakaokataa kuingia ndani ya safina, wakaona watu wa nyumba ya Mtume hawatoshelezi, wakachagua viongozi wengine, basi hawa wamekataa kuingia ndani ya safina na madhara yapo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, lan tadhilu abada, hatutopotea na milele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishaweka huu mwongozo. Kwa hivyo safina, akamwambia safina ya nyumba yangu ni safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu, kwa maana watakaokubali kushika kitabu wakakubali kukamatana na nyumba ya Mtume, hawa wameingia ndani ya safina. Lakini watakaokataa basi wamekataa kuingia ndani ya safina kwa mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jengine ambayo haki haikukubalika, watu waliikataa, masahaba radhiallahu anhu, baadhi yao waliikataa. Na tunasema tena, kipimo si jina, wala si kipimo si kuwa karibu na Mtume, wala kipimo si kuwa rafiki wa Mtume, wala kipimo wala si kuwa ndugu wa Mtume. Hapana, Amali saliha, utafanya utakachofanya, lakini ukakataa maelekezo ya Mtume. Kule ulikubali, hapa unakataa, basi ujue umeshaangamia ndugu yangu Muislamu. Na haya hayafuati kwa watu wa leo, wala hayafuati kwa watu waliopita, wala hayafuati kwa watu wote. Masahaba akifuata sawasawa amehusika. Na haya ndiyo mambo ambayo alhamdulillah yametaja, walitajwa kabisa kabisa yafuatwe. Na hapa Mtume ndio alikuwa anatengeneza mshikamano, analitengeneza kundi ambalo litakamata viongozi, na watakaokamata viongozi hao wakawa sawa sawa, watu watanusurika. Kwa hivyo akawaambia tena, safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Baadhi tunasema wa masahaba walikubali maelekezo haya, waliyafuata, lakini wengine wakakataa. Na tunasema atakayekataa amekataa, hayatomfaa yale ya mwanzo aliyoyafanya. Hivi ndio taratibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawaambia ahlu baiti, watu wa nyumba yangu ndio safina ya umma wangu. Basi haya ndio aliyosema Mtume. Na Mtume akaitangaza haki nyingine, akasema hivi, huyu Ali, huyu ndugu yangu Ali, katika wakati wa Musa alayhi salatu wasalam, Musa yeye alikuwa na ndugu yake Harun. Mahali akiondoka Musa anakaa ndugu yake Harun. Na mimi muda wangu umefika, sina makazi tena hapa duniani, sasa nakimbilia kwenye umauti. Haruna wangu mimi aliyekubalika kwa Mwenyezi Mungu ni huyo Ali. Haruna wa umma wangu ni Ali. Kwa hivyo akawaambia wazi wazi kwamba, anawaambia masahaba radhiallahu anhu kwamba mimi nitakapoondoka huyo Ali ndio atakuwa kiongozi wenu. Na mimi nitakapoondoka Ali atashika nafasi ya Haruna kama vile Musa ilivyoshikwa nafasi yake na Haruna. Akawaambia Haruna wa umma wangu, Haruna wa umma wangu ni huyo Ali. Kwa hivyo nakuachieni, wakati nitakapoondoka mimi Ali ndio atakuwa kiongozi wenu. Haya yalikataliwa baadhi ya masahaba na baadhi wakayakubali. Na huu ndio msingi hapa. Mtume alikuwa anajenga msingi wa kiutawala, watu wakamatane na nini na yupi atakuwa kiongozi wao. Basi akasema Haruna wa umma wangu ni Ali, ndio Haruna wa umma wangu. Kwa hivyo hapa Mtume anatengeneza kiongozi, muongozo wetu Qur'ani, viongozi wetu Ahlul Baiti, na atakayekamata kushika nafasi ya Mtume, Haruna wa Mtume, Haruna wa Mtume Muhammad alimtangaza kwa Ali. Na hapo wote maswahaba wote walikubali. Baada ya kukubali haki hii, baada ya kuitikia haki hii, Mtume akasema mambo mawili ya muhimu. La kwanza akasema, yoyote aliyoyapata maelekezo haya ayapelekwe kwa aliyokuwa hajayapata. Yoyote aliyoipata haki hii, haki hii aliyoipata, watawaso bil haqi watawaso bisabri, watu wanatakiwa wahusiane katika haki na subira. Sasa haki ndio hii aliyoitangaza Mtume, na hapa alikuwa anatengeneza umma, uongozi wa umma. Hapa ndio alikuwa anatengeneza, kashatengeneza mpaka mtu akushika nafasi yake. Na baada ya kumtaja Ali kwamba ndio Haruna wa umma huu, maswahaba wote radhiallahu anhu, akiwa Umari, akiwa Sayyidina Umari, Sayyidina Abubakari, Sayyidina Uthmani na wengine wote, jopo la maswahaba walikwenda. Manake maneno haya alipoyazungumza Mtume aliyazungumza akiwa juu ya membari, na pale juu ya membari alikuwa amesimama yeye na Ali na Mtume Muhammad, na akiwaambia na kuwaonesha kwa alama ya mkono kwamba huyu Ali ndio Haruna wa umma huu. Kwa hivyo nitakapoondoka mimi, huyu Ali ndio atakuwa kiongozi wenu. Kwa hivyo hii ni haki. Sasa imevunjwa haki hii wakati wa Mtume, ikavunjika kwa bahati mbaya, na wala tusione ajabu, wala tusione ajabu. Hii sio ajabu, ni jambo la kawaida tu kwa wanadamu kugeuka, ni jambo la kawaida. Lakini wale wanaopata haki hii, Mtume amesema mwenye kupata haki hii aipeleke mahali alipokuwa, wapi ilipokuwa haijafika. Kwa hivyo baada ya hapo maswahaba wote wakenda juu ya membari, wakampa mkono Ali, wakampa mkono wa kumtii wakati akiondoka Mtume.
Hapo baada ya hayo, Mtume baada ya kushika masahaba wakakubali baya kwa Mtume, wakakubali baya kwa Ali. Mtume alisema yafuatayo, aliwaambia hivi: enyi masahaba zangu, yoyote ambaye ameisikia haki hii, basi aipeleke kwa aliyokuwa hajasikia. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia alisema yoyote nyinyi nyote na kuombeni nyinyi nyote mukae vizuri katika kufuata amri hizi. Wakakubali masahaba. Halafu Mtume akawauliza, je, nimewafikishia? Masahaba wakaitikia, umetufikishia. Nimewafikishia, umetufikishia. Nimewafikishia, umetufikishia. Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu shuhudia, leo mimi nimeshawatangazia hawa na nimeshawawekea muongozo ambao kwa muongozo huu wakiupata lan tadhilu abada, hawatopotea milele. Nishawaonesha njia, kwa njia hii hawatopotea milele. Sasa Mwenyezi Mungu shuhudia, Mwenyezi Mungu shuhudia, Mwenyezi Mungu shuhudia. Baada ya kuwauliza, je, nimewafikishia? Wakasema umetufikishia. Na wao wakasema basi Allah shuhudia. Baada ya kusema shuhudia, Mtume akaomba dua, akasema maneno yafuatayo: E Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, nakuomba mtie nguvu yule atakayemtia nguvu Ali. Mwenyezi Mungu nakuomba mtie nguvu yule atakayemtia nguvu Ali, na mpige vita yule atakayempiga vita Ali. Haya ndiyo maneno yalifunga kongamano hilo, yakafunga maelekezo ya Mtume yote. Mwenyezi Mungu mtie nguvu yule ambaye atakayemtia nguvu Ali. E Mwenyezi Mungu mpige vita yoyote yule atakayempiga vita Ali, ila ladhina amanu, isipokuwa walioamini, waamilu salihati, na wakafanya matendo mema. Kwa hivyo maelekezo haya walioyakubali na wakawatia, hao wameamini na amali zao njema. Lakini walioyakataa na kuyapinga mpaka hivi sasa, maelekezo haya kama kuna mtu hayataki, anashika mengine, basi ajue huyo amekataa na amepinga, na amali zake hazitokuwa za sawasawa, amali zake zitakuwa za uharibifu. Ila ladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa walioamini na wakafanya matendo mazuri. Matendo mazuri ni yale aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.